Makala ya Dunia ya Tatu na Robert Wanyonyi.
Hii ni Dunia ya Tatu. Watazamaji wapendwa, takribani siku 6 zilizopita, chombo kimoja kilipata kupata mambo mbalimbali ya maajabu katika anga ya Mars. Ni sayari ambayo kwa umbo na ukubwa wake inakaribiana karibu sana na ardhi yetu tunamoishi, watazamaji. Na chombo kimoja ambacho kilitumwa kule Mars takribani miaka 24 iliyopita ambacho kinajulikana kama Mars Rover ni aina ya gari ambalo limebeba kamera na huwa linazunguka zunguka katika anga ama ardhi ya Mars kuchukua picha mbalimbali na kuzituma moja kwa moja back to Earth katika John F. Kennedy Space Center, kituo ambacho kwa miaka mingi sasa kimekuwa kinahusika na masuala ya kuangazia anga za juu. Basi watazamaji, hapa mnavyotazama ni kwamba hii ni matayarisho tu na baadhi ya vyombo ambavyo vinaelekea kule katika anga za juu, jinsi ambavyo huwa vinasafiri na kufika kule, basi uchunguzi mbalimbali huwa unaanza. Tuangazie sasa picha ama images ambazo zimetumwa na Mars Curiosity Rover takribani siku 6 zilizopita. Picha ambazo tumezipata kwa minajili ya ushirikiano wetu na John F. Kennedy Space Center, ambapo kuna kituo cha NASA ama National Aeronautical Space Center cha Marekani. Picha zenyewe ni za ajabu kweli kweli na zinashangaza na kufurahisha sana watazamaji. Basi hapa tunaanza kuangalia, ile ndio Mars Rover inaonekana pale. Kinaonekana pale, hiyo ndio Mars Rover, ni aina ya gari yenye imebeba kamera mbalimbali kwa umaridadi kabisa, kinaonekana pale kimesimama. Na picha ambazo tutataka kuziona sasa ni zile ambazo zimechukuliwa na hiyo hiyo Mars Rover ambayo unatazama sasa katika skrini yako mtazamaji. Ndicho hicho pale chombo kimesimama. Kando kando unaona vitu kama magurudumu. Hiyo ndio inayosaidia kuzunguka katika surface of Mars hata bila kutumia mafuta. Basi tunangoja tuone. Basi ndio hivyo basi, chombo chenyewe kinaonekana kwa umaridadi kabisa, na kamera ambazo zinaonekana nyuma yake ndizo hizo zimewekwa hapo kwa minajili ya kuchukua picha kutoka angles mbalimbali. Basi picha ndizo hizo ambazo Mars Rover imetuma. Hicho kinaonekana pale ni mlima, chini yake vigae vigae kama mawe mawe hivi, kama ballast, lakini inaonekana wazi clearly kwamba anga ya Mars ama surface of Mars iko smart kabisa, iko smart, ni maridadi kweli kweli vile inavyoonekana pale kwa picha hiyo ambayo imetumwa na Mars Rover. Hapo sasa ni picha ingine, vigae vigae vya udongo kama mchanga hivi, na kuna kitu kimeachwa pale, sijui ni karatasi ama ni kipande cha nguo, lakini wanasayansi labda watapata kutuelezea ni nini hicho kinaonekana pale. Aha, hapo ni mawe mawe ambayo yamekauka kuonyesha ishara huenda kulikuwa na maji hapo mbeleni, manake yote inaonekana kama kuna maji yamekauka kauka pale na kuacha haya mawe ambayo yamesimama. Na mawe yenyewe yamepatikana kuwa na madini, inapatikana kuwa na madini, manake madini yanaundwa tu kwa jiwe kama kumekuweko na uwezo wa maji. Hapo ni mengine tena, mawe kubwa kubwa, mawe kubwa kubwa yote yanaonekana katika anga ya Mars, katika ardhi ya Mars. Na Mars ni planet kubwa tu kama hii ardhi yetu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya picha zinazoashiria huenda kuna hali ya uhai kule, na ndiposa kukawa na wananchi wanajulikana kama Martians kutoka kule Mars ambao huwa wanatembelea ardhi yetu mara kwa mara. Mawe ndiyo haya ambayo huwa wanakalia, na ile ni jiwe, close up ya jiwe ambalo limeonekana ni kama jiwe lenye liko na ujivu ujivu wa maji. Manake ni close up mzuri sana. Huo ni udongo speciali sana wa kufanya ufinyanzi, Na hapo ni picha ya mlima. Picha ya mlima, hakuna nyasi lakini ni mchanga tu. Inaonekana tu changarawe. Picha maarufu kweli kweli, picha ambazo zimetumwa siku 6 zilizopita na kutufikia hapa katika runinga yako Mwananchi ya Tandao TV Kenya kwa ushirikiano wetu na shirika la NASA. Mlima inaonekana pale. Mlima inaonekana pale. Chini yake kuna kitu kama lami ama barabara ama ni nini hiyo inaonekana chini ya huo mlima, mtazamaji unavyotazama. Mlima ndio hiyo yote inaonekana. Picha imechukuliwa maridhawa kweli kweli. Hapo nao ni mawe mengine ambayo yanaonekana upande mwingine wa mlima ule. Mlima kutoka Mars. Mawe ndiyo hayo chini yake. Ni mawe tu kama yale ambayo yanapatikana katika ardhi yetu, katika ulimwengu wetu ama Earth. Mawe spesheli kabisa wanaweza yachonga yakatumika hata kwa ujenzi mbalimbali, kwa ujenzi wa vitu mbalimbali. Boulders, mawe ndiyo haya yanaonekana very clearly. Ndio hayo. Aho, hapo ni long shot. Mawe kando chini hapa karibu na upeo wa kamera. Pale mbali ni tambarare kabisa, lakini mawe mawe mingi. Tuzidi kutazama maridadi yenye yanatokana na Mars. Picha kuchukuliwa na Mars Rover, gari lenye kamera ambalo linaishi kule katika planet ya Mars. Sayare mzuri kweli kweli, sayari mzuri kabisa ya Mars. Maridadi yake, umaridadi wake ndio huo unaonekana pale. Picha inachukuliwa. Haya, hapo nao inaonekana wazi kuna vitu kama maji kukauka vile nilisema hapo mwanzoni, na nyuma nyuma kuna maboulders, mawe ambayo labda yanaweza kuwa yalitoa yale maji, ndiposa yale maji yakafanya vidimbwi na kukauka vile inavyoonekana tu hapa. Unaona wazi vile inavyoonekana hapa tu, vidimbwi vya maji vilishakauka, lakini kuacha mawe yenyewe huko nyuma inaonekana mawe, na karibu karibu na vile vidimbwi pale bado ni maji yaliyokauka. Ni picha ambayo tunazidi kuiangalia pale. Hapo ni picha ingine inaonekana ni crater kando ya mlima, ni kama kuna vegetation ambayo ilisha dry up. Vegetation, kuna greenish pale kidogo, na kando upande wa left unaona kama kuna kitu kama maji ambayo ilishakauka na kutengeneza kivumbi vumbi. Hapo ni picha ingine mtazamaji. Hiyo sijui ni mawe kati ya kidimbwi, kando ni mawe mawe. Hiyo ni kama ni mawe yamesimama mduara, mawe mawili yamesimama katika ilichokuwa kifuko cha maji. Hiyo ni picha ingine mtazamaji, inaonekana umaridadi wa mawe yanayopatikana kule Mars. Haya mawe yanaweza tumika kwa ujenzi na yanaweza uzwa kwa bei kali sana katika dunia yetu hii, kutokana na makabila fulani ambayo tunajua yana seize opportunities. Wakifika Mars, basi haya mawe mtayaona hapa ardhini kifanya ujenzi. Picha imechukuliwa pale mtazamaji, jua lenye liko Mars. Jua ndilo hilo linaangaza kweli kweli. Pia limechukuliwa picha, kuna jua kule Mars, mchana linaangaza na usiku linapotea. Basi ndilo hilo jua lenyewe, ilikuwa ni masaa ya asubuhi asubuhi, picha hizi zikipigwa hadi chombo kile Mars rover kapata kuchukua jua hilo ambalo linaonekana likiangaza pale mtazamaji. Baada ya picha hizo zote kutumwa, basi ni wakati wa kuelezea kwamba sayari ya Mars ama planet ya Mars inakaribiana kwa umbo kabisa na maumbile yake ni kama ardhi yetu. Vile umeona ushahidi uko wazi kama kulikuwa labda na uhai kule ama labda bado kuna vigezo vya kuashiria uhai katika anga ya Mars mtazamaji. Na vile picha zimeletwa kwetu kwa niaba kubwa ya Mars Rover ambacho ni chombo ambacho kilitumwa na NASA kule katika anga ya Mars takribani miaka 24 iliyopita, na kimekuwa kila mwaka kinapiga mapicha, kinapiga picha mbalimbali kikituma back to Earth through John F. Kennedy Space Center, kituo cha kuongoza masuala ya anga za juu cha Marekani, na kinaongoza dunia nzima kwa kufanya kazi hiyo.
Kwa niaba ya mpiga picha na mhariri wa makala haya Anthony Elam, jina langu ni ripota Robert Wanyonyi, na hii yamekuwa ni makala ya Dunia ya Tatu, mtazamaji. Na makala ya Dunia ya Tatu yataendelea.
Stand by. The rover has landed base panel down, which means right side up.
60 meters. 30 meters. 27 meters. 20 meters. 50 meters. Standing by for touchdown.
Touchdown confirmed. Proceed.
Hayo yamekuwa makala ya Dunia ya Tatu na Robert Wanyonyi.